Moja ya kazi kubwa ambayo TAHA inatoa ni kuratibu na kusimamia afua za lishe. Tumekuwa tukitoa elimu kwenye jamii na shuleni ili kuhakikisha tunawajengea uwezo wananchi pamoja na vijana katika masuala mbalimbali ya lishe. TAHA kwa kushirikiana na mdau wetu wa maendeleo SIDA tunatekeleza mradi wa bustani mashuleni wenye lengo la kuhakikisha wanafunzi wawapo shuleni wanapata mlo kamili. Kwa kushirikiana na kitengo cha uzalishaji TAHA, tumeweza kuzitembelea baadhi ya shule na kuziwezesha kupata bustani ya mboga na matunda ili kuhakikisha vijana wetu wanapata mlo ulio kamili.
Katika mkoa wetu wa Manyara tumefanikiwa kuanzisha mashamba darasa au bustani katika baadhi ya shule ikiwemo shule ya Ngoni Sekondari, ambao tunalenga kuwajengea wanafunzi uwezo wa kuzalisha mboga na matunda na ili kuboresha lishe katika milo yao wanaopata mashuleni. Katika kitengo chetu cha uzalishaji TAHA tunawafundisha wanafunzi baadhi ya teknolojia za uzalishaji wa mboga na bustani ikiwemo kuandaa matuta, kuandaa bustani zinazopendeza mashuleni na hata manyumbani, lakini pia tunawafundisha namna sahihi ya kuchagua mbegu, mbegu gani upande, aina gani, na namna sahihi ya kuzihudumia ili mwisho wa siku upate mboga bora ambayo ndio itakusababishia upate lishe bora.
Na leo niko kwenye moja ya shule tulizoziwezesha kupata bustani. Niko kwenye shule ya sekondari ya Ngoni. Katika shule hii hapo awali walikuwa hawajaweza kupata mlo ulio kamili. Kwa kuona uhitaji wao, sisi kama TAHA kwa kushirikiana na kitengo chetu cha uzalishaji tuliweza kuanzisha bustani hii. Tulianza kwa kutoa mafunzo maalum ya lishe waweze kujua umuhimu wa upatikanaji wa mboga mashuleni, lakini kwa namna gani wanaweza wakaanzisha bustani hii. Tulifanikiwa kuanzisha bustani yenye mboga mbalimbali ikiwemo spinach, mchicha pamoja na saro. Vilevile tukaweza kupanda miche ya matunda kama vile papai, parachichi pamoja na tango.
Wakati tunakuja na mradi huu wa kuanzisha mashamba darasa au kuanzisha bustani, mapokeo yalikuwa mazuri katika baadhi ya shule, kwa sababu cha kwanza ni kitu ambacho wengi walikuwa wanatamani wawe nacho, kwa sababu wengine walikuwa hawana namna ya kuzalisha mboga, lakini pia imekuwa ni sehemu ya suluhu ya kutatua changamoto zao za upatikanaji wa mboga shuleni.
Changamoto nilizokuwa nazipitia, wanafunzi tulikuwa tunakosa mlo kamili. Muda mwingine tunakosa vipindi darasani kwa sababu tunataka kupata mboga mbali. Hivyo wanafunzi wakikosa mlo kamili, siku zingine hatupikiwi kabisa mboga kwa hatuwezi kupata mlo kamili. Wanafunzi wanadumaa kiakili kwa sababu kukosa mlo kamili na virutubisho vya mwili.
Watoto wetu walikuwa wanapata chakula kikiwa hakina vile virutubisho, na unaweza ukienda kule jikoni unakuta watu wamwagamwaga chakula, kwa maana kwamba inaweza kawa kina ladha kile ambacho nakitaji wala kivutii. Lakini vile vile ushiriki wa watoto kula chakula kile cha kilichoandaliwa na wazazi wao, kwa maana ya ugali, maharage ama makande, ulikuwa ni mdogo ukilinganisha na sasa ambapo kuna virutubisho vingine vya ziada ambavyo havikuwepo.
Tangu wamekuja TAHA, mambo mengi sana yamefanikiwa hapa shuleni. Kama mwalimu wa kilimo, kwa kushirikiana na TAHA tumeanzisha bustani za aina mbalimbali, bustani za matunda na za mboga mboga. Matunda kama mapapai sasa hivi yapo hapa shuleni. Matunda kama maparachichi yapo hapa shuleni. Tuna ndizi ziko hapa shuleni. Na sasa hivi wanafunzi wanatumia matunda katika vyakula vyao, mboga mboga wanapata katika vyakula vyao, lakini pia tuna miradi kama ya viazi vitamu, tuna miradi ya bamia, matango. Kwa hapa shuleni lishe sio tatizo.
Tumefanikiwa kupata mlo kamili unaojumuisha mboga mboga na matunda ili kuboresha afya na kupata mlo kamili.
Hii elimu ya mboga mboga hapo shuleni kwanza imesaidia katika masuala ya kiafya. Wengine wanakuwa wasipopata mboga mboga wanakuwa hawawezi kuona vizuri, kwa wamepata mboga mboga inasaidia katika afya ya macho na katika uelewa na wakati wanafundishwa.
Elimu hiyo ya kilimo cha mbogamboga imesaidia kuboresha afya ya macho. Nilikuwa na shida ya macho na sasa hivi sina shida yoyote.
Kuwepo kwa mboga mboga hapo shuleni imesaidia mabinti, maana mabinti wanapokuwa katika kipindi cha hedhi hupoteza damu nyingi, na wanapotumia mboga mboga na matunda huweza huongeza damu mwilini na waweza kuepuka matatizo ya kuishiwa na damu mara kwa mara.
Lakini vile vile kama chakula kitakuwepo cha kutosha shuleni, maana yake ni kwamba hata ule utoro unapungua mashuleni. Kwa maana kwamba wale watoto sasa wanapenda kwa sababu shuleni imekuwa ni mahali salama kwao. Wanakula chakula kizuri, wanahudhuria masomo. Kwa hiyo baada ya mradi kuja, unaona wale mahudhurio ya watoto hayafanani na yale kwa mwanzoni. Lakini vile vile unaona mtoto anatamani muda wa chakula ufike ili akapate kile chakula. Lakini vile vile unaona makuzi ya watoto. Watoto wanakuwa na furaha, yaani anapo uso wake na matamanio yake yanakuwa na furaha, kwa maana kwamba ana uhakika kwamba anakula chakula shuleni, lakini chakula ambacho kina virutubisho na kinachomfanya kimvutie kwa ajili ya kula.
Zaidi sana tumejikita pia kuwaelewesha wanafunzi ni namna gani wanaweza wakaandaa hizi mboga pasipo kupoteza virutubishi. Kama tunavyojua, mboga ili iweze kuliwa na kuleta virutubishi mwilini vinavyohitajika, ni vyema ikaandaliwa katika mazingira ambayo ni sahihi. Kwa hiyo tumekuwa tukitoa elimu hii kwa vitendo kuwaelewesha wanafunzi ni namna gani au ni hatua zipi wazifate kuanzia wanapoanza kuandaa zile mboga, kuanzia kwenye uchaguzi wa mboga wakati wa kuchuma, kuziandaa zile mboga na hatimaye kuzipika. Wazipikaje ili kuweza kutunza virutubishi.
Elimu hii ya lishe imetusaidia sana sisi, familia yetu na jamii inayotuzunguka. Familia yangu ina afya nzuri na ninaweza kuwasaidia kupika chakula kwa kufuata kanuni za lishe.
Mategemeo yetu katika programu hii kama TAHA, cha kwanza tumefanikiwa kuanzisha programu hii katika baadhi ya shule nyingi hapa Tanzania, na tunaendelea kuanzisha kwenye baadhi ya shule ambazo hatujaweza kufikia kwa wakati huu. Na tunachotegemea ni kwamba wanafunzi au vijana hawa watakuwa tumewajenga kielimu ya namna sahihi ya kuzalisha mboga au kuzalisha mazao yetu ya bustani, lakini baadaye itawasaidia pia kwenye kiuchumi, kwa sababu baada ya kupata elimu hiyo anaweza akifika mtaani akafanya biashara hiyo, akapanda mboga akauzia majirani, au akapanda matunda akauzia na majirani. Kwa hiyo ataboresha uchumi wake, lakini pia na afya pia kwa wanajamii wanaomzunguka ikiwemo na wao pia watumiaji wa familia yao.
Elimu hii ya kilimo imenisaidia kupunguza gharama za kununua mboga mboga na matunda mara kwa mara, kwani nimeweza kuanzisha bustani yangu nyumbani na kufundisha wenzangu ambao walikuwa wanahitaji mradi huu wa mboga mboga na matunda. Wakati naanzisha bustani na mboga mboga, mama yangu na jirani zangu walipokea kwa furaha, kwani walijua kwamba na watapata elimu hii ya kuanzisha mboga mboga na matunda ambayo itawasaidia na wao kutengeneza bustani zao na kutosheleza familia zao katika jamii yao.
Kwa mara ya kwanza nililipokea swala hilo la Lincoln kuja na mradi wa kilimo kutoka shuleni. Niliona ni bora, maana itakuwa na msaada kwangu na kwake pia katika masuala ya shule na ya nyumbani, kutupunguzia changamoto ya mboga nyumbani, na pengine nitakapouza zile mboga itamsaidia kununua madaftari yake shuleni na kalamu. Elimu hiyo nilipokea kutoka kwa Lincoln Baada ya kupanda mboga hapa nyumbani, alipanda kwa kufundishwa huko shuleni, akaleta huu ufundi wake nyumbani, akatengeneza matuta yake hapa nyumbani, akaja na miche, akastawisha, ikakua, na ubora wake tulioiona kwamba ile miche haikuharibika, ilikuwa vizuri, tukavuna. Jambo hili kwa mlo wa nyumbani imesaidia sana, kwa sababu mwanzoni tulikuwa hatupati lishe bora ambao ni mlo kamili, kwa sababu tulikuwa tunanunua mboga gengeni, mtaani, lakini kwa sasa mboga tunazipata hapa nyumbani zikiwa kamili, ambazo hazijatiwa dawa.
Nimemtembelea Mama Lincoln, nikapenda alichokifanya. Nimependa eneo alilolitengeneza kwa ajili ya mboga mboga, na mimi pia nikaanza utaratibu wa kutengeneza eneo. Kwa hiyo tayari nimeshatengeneza matuta kwa ajili ya kuanza kilimo cha mboga mboga.
Kama kitengo cha uzalishaji, tunatumia fursa hii katika kuwapeleka wale wanafunzi baadhi ya maeneo ambayo tayari tuna vituo vya mafunzo kwa vitendo, kwamba tushaweka mashamba darasa pale. Kwa hiyo wakifika wanaona kiuhalisia kwamba nini tunazalisha kule, na vichwani mwao wanakuwa na ile picha halisi ya nini tunataka wakifanye. Haishii pia kupeleka kwenye mashamba darasa, ila tunapeleka pia kwenye wale wakulima waliofanikiwa zaidi, ili waone ni nini watu waliweza kufaidi kwa kufanya hichi kitu.
Wito wangu kwa shule nyingine na wazazi kwa ujumla, ninawaasa tupande miti ya matunda manyumbani na mashuleni, kwa sababu miti hii ya matunda ina faida nyingi. Inatuletea kivuli na pia inatupa matunda kwa ajili ya afya zetu. Tuache kupanda miti ambayo ni ya kivuli tu, hebu tuende mbali kama mradi wetu wa TAHA unavyotufundisha. Tupande miti ambayo itatupatia kivuli na matunda wakati huo huo, kwa sababu matunda yale yatatusaidia kwa ajili ya kupata lishe ya watoto wetu na pia kujenga miili yetu na kuwa na afya njema. Napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa shirika la TAHA na SIDA kwa ajili ya utoaji wa miti na elimu kwa ajili ya wanafunzi wetu hapa shuleni, kwa sababu kwa kweli tumeona mabadiliko makubwa hapa shuleni. Hasa ukiangalia mazingira yetu ya shule sasa hivi yamependeza kutokana na bustani za mboga mboga na miti ya matunda ambayo tumeipata kutoka TAHA na SIDA. Kwa kweli tunashukuru sana, tunashukuru sana.